Tu tarehe 8 Simba alisema sichezi mechi. Mechi ilikuwepo, mashabiki walikuwepo, watu walipa viingilio na Simba hajaleta timu. Mwenye jeuri Tanzania hamna zaidi ya Simba. Yanga hawezi kugoma mechi. Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma. Jibu, Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma mechi, unajua kugoma mechi? Mechi kagoma Simba. Yanga mechi ya 184 alishacheza.
Alicheza lini Mandala?
Narudia, mechi ya namba 184 Yanga alishacheza mechi. FIFA mpaka sasa hivi anaitathmini Yanga timu ya aina gani? Makamu wa rais wa Yanga aliongea pale, nyinyi waandishi, alisema mechi sisi tushacheza, hatuitambui tena hii mechi. Uongo bisha ni kupela. Kasema hajasema? Na ngoja, kasema Arafati hajasema? Nakupa hela. Kasemaje? Mechi namba 184 wana Yanga tushaicheza, hatutoitambua, tumetoa kwenye kalenda. Uongo kweli? Jibu uongo. Waandishi matumika. Uongo kweli? Arafati nyinyi mmemuoji pale kwa Mkapa, alisema mechi namba 184 tushacheza, Yanga haipo. Leo hii wanainadi mechi ipo. Kwa hiyo Yanga mechi namba 184 anacheza mara mbili. Simba ndio hajacheza namba 184, tunaenda kucheza tarehe 25.
Umebadilika ghafla Mandala.
Nisikilize, sio kubadilika, sikiliza. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa engineer na tunawafunga.
Wewe uende uwanjani Mandala.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza kodi. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa akae engineer na tunawafunga na Simba anachukua ubingwa. Mnabisha tia hela.
Mandala, tiketi yako tarehe 8 utaitumia wapi sasa?
Narudia tena, tiketi mimi nitafungia hata maandazi. Tiketi nitafungia hata maandazi. Shabiki wa Simba twende hata huyo hataki kuwapa faida. Tunaonyesha jeuri ya mpira. Wasa wanatumia nguvu za dola, sisi tunatumia nguvu ya mpira.
Mandala, wewe hutaki kuisupport timu?
Sisi sikiliza, Simba sisi sio wajinga. Simba kukaa kimya sio wajinga. Na wewe mjiongeze nyinyi waandishi, mtumie akili. Simba sio mjinga, Simba agomee mechi, Simba anaheshimu. Ndio maana tarehe 15 ilivyogairishwa, Simba hajapeleka timu uwanjani. Tarehe imegairishwa, uongo kweli? Tarehe 8 mechi ilivyogairishwa, Yanga alipeleka timu hajapeleka.
Peleka.
Utofauti wa viongozi muone hapa. Tarehe 15 mechi ilivyogairishwa, Simba alipeleka timu. Kwa nini hajapeleka? Wewe jiulize. Kwa sababu mechi imegairishwa. Bodi ya ligi ilivyogairishwa mechi ya tarehe 8, Yanga alienda hajaenda? Wanaenda kufanya nini? Ile Simba na viongozi wenye akili, diploma, wana knowledge, ile ndio Simba. Tunaenda, timu inaenda uwanjani, mashabiki hatuendi, refa engineer na tunafunga na ubingwa tunachukua. Hakuna timu ya kuizuia Simba kuchukua ubingwa kwenye nchi. Yaani Pacome, Chama, Maxi, poor player, wachezaji wa daraja la chini. Hauwezi kufananisha na gravity player football kina Mpanzu. Wewe miaka mitatu ya nini? Simba Yanga hajawahi kufunga Simba ndani ya miaka 8. Hiyo rekodi na kugem nyinyi waandishi, kuanzia mwaka 2002 mpaka 2012 Yanga hajamfunga Simba.
Na Yanga nao wanasema misimu minne sasa hivi hajatoboa.
No, msimu wa mwaka jana nimemfunga Yanga mimi. Nimemfunga Tanga ngao ya jamii, uongo kweli wewe mwandishi? Mwaka jana nimefunga Yanga.
Mwaka juzi Mandala.
Mwaka jana ngao ya jamii kachukua nani?
Mandala mwaka juzi.
Mwaka jana ngao ya jamii kachukua nani Simba? Ngao ya jamii kachukua nani mwaka jana?
Kwa Yanga.
Kachukua Simba, mwaka huu ndio kachukua Yanga. Ufunguzi wa mwaka huu ndio kachukua Yanga, mwaka jana kachukua Simba Tanga. Mwaka jana kachukua ngao ya jamii Simba Tanga. Sikiliza, Yanga wana poor player, Simba ina gravity football player from Tanzania ni Simba. Piga kifua kama mwana Simba, piga kifua, hatuendi uwanjani, timu inaenda, refa engineer na tunawafunga.
Mandala, mashabiki wengi wa Simba walionekana kutokuitaka mechi wakisema hawachezi, nayo mwenyewe ni miongoni mwa waliotoa machozi.